Tumekuwa na mkutano mzuri sana na mkuu wa agencies zote za Umoja wa Mataifa hapa Tanzania. Amekuja pamoja na watu wa UNICEF na watu wa UNESCO na wataalamu wake. Tumekaa pamoja kuzungumza ajenda ya mageuzi ya elimu. Hii ni ajenda hapa nchini inatekelezwa kufuatia maagizo ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alitoa wakati anahutubia Bunge mwaka jana mwezi April, na kazi inaendelea. Kazi kubwa ni mageuzi ya mitaala, lakini tunapitia na sera. Na nimewaeleza kazi ambazo zinaendelea sasa hivi. Bahati nzuri hii ni ajenda ya dunia vile vile. Kwa Umoja wa Mataifa na wenyewe umeandaa kikao kikubwa cha wakuu wa nchi kitafanyika Septemba mwaka huu New York kujadili mageuzi makubwa ya elimu duniani. Kwa hiyo tunafurahi kwamba kazi ambayo tunaifanya kwa sababu ya maagizo ya rais wetu sasa hivi inaonekana ni kazi ya kidunia vile vile, kwa sababu nchi zote zitakuwa zinafanya vile. Wamenieleza mambo ambayo wanatarajia kutoka kwetu. Sisi tunafurahi kwa sababu ni yale yale ambayo tunatekeleza. Na vile vile tuna mkutano tunaandaa kwa pamoja sisi na agency moja ya Umoja wa Mataifa UNICEF pamoja na Aga Khan mwisho wa mwezi wa 6. Ni kikao cha nchi kadhaa na kutakuwa na mawaziri kama watatu hivi au wanne wa elimu, lakini kazi yake kubwa itakuwa ni kujadili mageuzi haya ya elimu. Kwa hiyo kwa kweli ni kikao kizuri sana. Tutapenda sana kujifunza kutoka nchi nyingine. Kwa kutumia Umoja wa Mataifa ni rahisi sisi kujua nchi nyingine zinafanya nini. Tukitumia UNICEF, UNESCO tunapata taarifa nyingi. Na kwenye mkutano wetu wa wadau tunaamini kwamba Umoja wa Mataifa na wenyewe utashiriki, ambao ni mkutano wa ndani, lakini tuko tayari kusikiliza na maoni ya watu wengine. Tumewaeleza kwamba makisio yetu sasa hivi ni kukimbiza mageuzi haya ambayo yalikuwa yakamilike, ya draft zote zikamilike mwaka 24. Sisi tunataka Disemba tuwe na rasimu ya mitaala mipya, tuwe na rasimu ya mapitio ya sera, ili mwezi Januari mwakani tuanze mchakato wa kufanya maamuzi. Tunaamini kwamba summit hiyo, yani mkutano wa wakuu wa nchi utakaofanyika mwezi Septemba, utaanzisha mchakato katika nchi nyingi duniani. Sasa nchi hizo zitakapoanza, utakuta sisi tuko katika hatua ya kufanya maamuzi. Kwa hiyo nimefurahi sana kuonana na mwakilishi wa Umoja wa Mataifa hapa. Tushafanya kazi pamoja nikiwa kilimo. Ya mwisho tulikuwa kwenye mkutano wa mambo ya chakula. Mkutano ulifanyikia Moshi. So I'm happy to see you again. Thank you.
Thank you. Pleasure and privilege today as UN Resident Coordinator with my colleagues from UNESCO and UNICEF and representing the whole UN system in Tanzania to be here for this very cordial meeting that we have had with the Minister of Education and your team, discussing the way forward in transforming education in Tanzania.